Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Teachkrest International, mimi nahodha wako Vikerubo. Leo katika kazi ya fasihi andishi nawaletea tamthilia ya Bembea ya Maisha iliyoandikwa na mhadhiri wangu Bwana Timothy Arege. Naam, dondoo ya leo inasema haikuwa mara moja mnavyofikiria, ilianza pale chuoni. Wenzangu walinipa mvinyo kunirai kuonja ulevi. Haikuwa mara moja mnavyofikiria, ilianza pale chuoni. Wenzangu walinipa mvinyo kunirai kuonja ulevi. Mwanzo kabisa, haya ni maneno ya Yona. Anawaambia Luka na Beni. Swala ni kuhusiana na athari ya pombe iliyompelekea Yona kuachishwa kazi yake ya ualimu. Na waliko ni nje ya chumba cha udongo kule nyumbani kwa Luka kijijini mwao Yona. Swali la kwanza, eleza maudhui manne yanayojitokeza katika dondoo hili. Dondoo la kwanza tunaona haikuwa mara moja mnavyofikiria, ilianza pale chuoni, wenzangu walinipa mvinyo kunirai kuonja. Kwa tunaona kuna maudhui ya shinikizo la marika, pia pressure. Jambo la pili, kuna swala la ulevi. Wale marafiki wanamrai aweze kuonja ulevi. Licha ya hapo kuna maudhui ya elimu, ilianza pale chuoni, linaonyesha kwamba kulikuwa na maudhui ya elimu. Pia kuna maudhui kuhusiana na starehe na anasa, kwa mfano unywaji wa pombe. Haya, swali la pili ni tueleze, eleza athari za muhusika anayerejelewa kujitosa katika swala linalorejelewa kwenye dondoo hili. Swala kuu linalorejelewa katika dondoo hili ni swala la ulevi na athari yake. Na ulevi ni pale ambapo mtu hulewa, anatumia vileo kama pombe ambavyo humfanya asiweze kutekeleza mambo yake ya kawaida. Na athari hizi zinaweza kuwa za kibinafsi, zinaweza kuwa za kifamilia, kijamii na kadhalika. Kwa mfano kibinafsi tunamuona mhusika Yona anashindwa kutekeleza shughuli zake za kila siku. Kwa mfano hahudhurii vipindi vya masomo kule shuleni, anaanza kuwa mtoro na hii inapelekea kufutwa kazi ya ualimu. Na kifamilia tunaona anaanza kumtusi na kumdhulumu mkewe Sara, hata na mgonga. Anapomchapa tunaona hili linapelekea shinikizo la damu kwa Sara, na ugonjwa huu unafanya aweze kulazwa kule hospitalini mjini. Na kifamilia tunaona kwamba hela zilizotumika katika matibabu ya ugonjwa wa Sara zilikuwa ni gharama kubwa iliyopelekea kuwe na mgogoro katika ndoa yake na Bunju pale anapomuomba ampige jeki. Haya, kitu kingine tunachoona pia katika kifamilia ni kwamba Yona alipokuwa akiwatesa wanawe hili lilipelekea kutokuwa na mlahaka mwema baina yake na watoto wake akina Asna, Neema wote. Kwa mfano ukiangalia ukurasa 19 tunaona kwamba Neema anasema kuwa hawakuwa wanathaminiwa kabisa. Ilikuwa ni Yona anaingia analalamika, hawakuwa wanamuelewa kabisa. Haya, baada ya Yona kuachishwa kazi, na anamalizia kwenda nyumbani ili aweze kuwachunga mifugo na shambani badala ya kufunza. Inakuwa ni athari kwa sababu kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa ni msomi, sasa hivi yu mashambani tu kufanya kazi za Kulinda kuku na kadhalika, ng'ombe na mifugo. Licha ya hayo pia tunaona kwamba kijamii iliweza kuathirika kwa sababu pesa alizokuwa nazo ilikuwa akitumiwa hela anazichukua zote katika vileo, starehe na anasa zile. Kwa hizo pesa zingeweza kutumiwa kufanya mambo ya muhimu. Na tunaona pia katika masomo ya wanawe, ilibidi kwamba wawe wakifanya kazi zile za kijungujiko ili waweze kuwalea wanao na kuwasomesha. Na baadaye tunaona anayebeba msalaba huu ni Neema na Bunju. Kwa muda mwingi wanachukua watu kama kina Salome, Kakwao, wanafuzu, kuna Asna pale. Unaona kwamba mzigo huu unaelekezwa kwa msichana ambaye ndiye alikuwa mkuu pale. Swali lingine. Haya, tambua mbinu. Mbinu inayojitokeza pale ni mbinu ya kisengere nyuma. Yona anakumbuka alivyoanza ule uraibu wake ulianzia chuoni, hivyo nakumbuka. Hivyo kuna mbinu ya kisengere nyuma. Pia kuna mdokezo pale kwa sababu kuna nafasi iliyoachwa kuonyesha kwamba usemi huu ulikuwa umeshaanza tayari. Kuna maneno ambayo yameweza kuachwa nyuma. Pia kuonja ulevi pale ni kutashisi, wameweza kuupa ulevi sifa za kibinadamu kwamba unaweza kuonjwa. Pia ni kinaya kwa sababu tunaona kwamba huyu alikuwa ni mtumishi aliyekuwa akihubiri. Leo hii anashinikizwa na rafikize hadi kwamba anaanza kushiriki katika pombe, ilhali mhubiri utapata anakataa matumizi ya vinywaji hivi ambavyo vinalevya. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na udha wako, zidi kusubscribe, kushare na hata kulike. Hadi wakati mwingine, kwa heri, bye. Mwah.